Sana. Karibu ndugu yangu Kogelo, makofi. Karibu. Ehe.
Imarisha vikundi vya kina mama viokoe kabisa. ODM fire, Mwakulonda fire, na Raila fire, Azimio fire. Ae, Msambweni ni bwana Mwakulonda, unaweza tega sikio uyaweke akilini, nayokwambia tena uwe na makini. Mwakulonda mjumbe wetu tumpendaye, imarisha vikundi vya kina mama viokoe kabisa. ODM fire, Mwakulonda fire, na Raila fire, Azimio fire. Ae, Msambweni ni bwana Mwakulonda.
Kwanza nataka kusema Mwakulonda ni nani? Mwakulonda ni nani? Juzi ndugu yangu Adam alikuwa anataka kupigana. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema, "Wewe tuambia Mwakulonda, Mwakulonda ni mvuvi wa pweza tu, atakuwa mbunge namna gani?" Akawa anataka kupigana, nikamwambia usipigane kwa sababu Mwakulonda si mvuvi wa pweza. Kwa hiyo naona iko haja kujieleza huyu Mwakulonda ni nani kwanza, ndio baadaye niwaambie kwa nini mlipe kura zenu. Sawa sawa. Sauti yangu imegeuka kidogo kwa sababu huyu mama kidogo alinipeleka mbali sana. Wakati wazungumza amenipeleka mbali sana, kwa sababu wakati nilipokwenda kumtembelea pale kwake aliniambia, leo usiku nimeamka saa 8 nikaswali tahajjud kukuombea uwe mbunge wa Msambweni. Vile alikuwa anaomba ile dua imenigusa sana. Akanikumbusha kwamba wewe wakati wasoma pale Shamu Primary School, wakati huo ulikuwa mgonjwa, uko na homa, ukitapika unawekewa sufuria pale, watapika pale, lakini baada ya kufanya mtihani ukawa wa kwanza katika hilo darasa. Wakati huo wewe ulifanya mtihani ukiwa mgonjwa. Hata mwenyewe sikumbuki wakati huo, lakini alinieleza juzi mwenyewe. Kwa hivyo kidogo hii sauti yangu mwaiona imegeuka, ni kwa sababu kidogo nimetoa machozi baada ya mama kuomba ile dua, na inshallah Mwenyezi Mungu atakabali dua hii, na sote tutapiga kura kwa Mwakulonda ili awe mbunge wa Msambweni. Asanteni sana, asanteni sana. Mimi ndugu zangu, nimezaliwa Shamu, nimeishi Shamu, nimesomea Shamu. Baada ya darasa la saba nikaenda Msambweni Secondary School, kidato cha kwanza mpaka cha nne. Baada ya pale nikaenda form 5 na 6 Kenyatta High School Mwatate. Nilipoingia kidato cha tano form 5, ndugu yangu, rafiki yangu, mlamu wangu Profesa Hamad Boga alikuwa yuko form 6 pale Kenyatta Mwatate. Kwa hivyo yeye alipofanya mtihani form 6 akafaulu akaenda Kenyatta University, na mimi nilipofika form 6 Mungu akajalia pia nikafaulu, tukaingia pamoja Kenyatta University. Kwa hivyo tulisoma pamoja chuo kikuu cha Kenyatta. Baada ya chuo kila mtu akashika njia yake. Mimi nimekuwa mwalimu kutoka 1990, mwaka 1990 nimekuwa mwalimu wa shule za sekondari. Niliacha hii kazi ya kusomesha mwaka 2010 baada ya kuhudumu kwa muda wa miaka 30. Miaka 7 peke yake ndio nilikuwa mwalimu wa darasa, lakini 23 nilikuwa mwalimu mkuu wa zile shule, nilikuwa principal wa zile shule za sekondari. Nakumbuka wakati nilipokuwa Kikoneni, nilichukua vijana wengi sana hapa Mkwakwani, tukasomesha kule Magutu na hapa Ukunda, wengi walikuja kule Kikoneni. Baada ya hapo nikaenda Lamu Boys kama principal. 2010 nikaacha ile kazi, nikaajiriwa ni tume ya uchaguzi IEBC. Nikawa kule Kilifi kama coordinator, alafu nikaja Mombasa kama coordinator. Wakati huo kina Joho ndo ile devolution inaanza 2013 general election, mimi ndio nilimpatia certificate Joho kama governor wa kwanza wa Mombasa County.
Wakati niko IEBC, Mungu alinijalia kwa sababu ya taaluma yangu na uwezo wangu na ule ujuzi nilikuwa nao, nikapelekwa na IEBC chuo cha mafunzo kule Canada kinaitwa Bridge. Kule Bridge kufundishwa, unafundisha masomo ya tume za uchaguzi. Kwa hivyo unapewa certificate, unaweza kufundisha tume za uchaguzi ulimwengu mzima. Nilikuwa nikishikiliwa nikienda Ghana kufundisha, naenda Nigeria kufundisha, tunaenda South Africa kufundisha, nikaenda Brazil kufundisha, na nchi nyingi tulikwenda kufundisha zile Electoral Management Body. Lakini kazi niliacha 2010, 2017 nikasema nipiganie ubunge wa Msambweni kwa sababu naamini kabisa kwamba matatizo yale tuko nayo kama watu wa Msambweni yanahitaji ama shida yake kubwa ni uongozi. Shida tuko nazo ni kwa sababu ya uongozi. Ndio maana nimejitosa katika siasa ili mnipe uongozi tutatue yale matatizo tuko nayo, ndugu zangu. Nitazungumza kama mambo matatu. Mambo ya elimu kwanza, mimi nikiwa mwalimu na nikiwa najua mambo ya elimu, nataka niwaahidi watu wa Msambweni kwamba nitajenga shule mbili bora za sekondari ya wavulana na wasichana. Hizi naziita centers of excellence. Uwe una moja kwa moja kwamba mtoto wako akifanya darasa la 8 ama akifanya mtihani, akienda pale hakuna tashwishi, ni kwamba anaenda chuo kikuu. Na ile shule tukijenga zitakuwa zimeleta mambo mengi sana. Mimi wakati nilipokuwa Kenyatta High School Mwatate 1986, ile shule ya Kenyatta Mwatate ilikuwa imeajiri watu 70. Wacha walimu wale wafanyikazi wa serikali wale wa pale shule walikuwa watu 70. Kwa hivyo shule kama hii ina uwezo wa kuajiri watu kama 150, shule moja peke yake. Kwa hivyo hizi tunazijenga, mbali na ile elimu itatoka pale, itakuwa ni fursa ya sisi kuzidisha uchumi wetu, kupeana ajira kwa watu wetu, na watu kama kina mama tuweza wapatia tenda ya kusupply mahindi, maharagwe pale mashule, mtakuwa mnaweza kupata pesa. Mambo ya elimu, mimi nasema ya kwamba